Naomba nikuhakikishie ya kwamba wavuvi walio wengi wanaelewa sana ya kwamba hiki ni sahihi na kipi kisicho sahihi. Tunazo changamoto za msingi sana ambazo zinawapelekea wakati mwingine baadhi yao aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya wanaingia katika vitendo hivi haramu. Miongoni mwa changamoto hizo ni ongezeko la mahitaji ya hizi rasilimali. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali tathmini tunafanya na tunaendeleza mikakati ya kuhakikisha tunafanya uendelevu wa rasilimali zetu.
Mheshimiwa Malembeka na Mheshimiwa Aida nimeona.
Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuongeza swali la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri ameelezea jinsi gani walivyojipanga kutoa elimu kwa ajili ya kuondoa madhara ya uvuvi haramu. Na mara nyingi uvuvi haramu hufanyika kwa vifaa duni na vifaa ambavyo si sahihi. Na vifaa sahihi hupatikana kwa bei ya gharama kubwa. Na wengi wanaofanya uvuvi haramu ni kwa sababu hawana vifaa vile. Sasa nilitaka kujua, je, serikali ina mpango gani ambao wamejipanga nao ili kuinua kundi hili la wavuvi wadogo wadogo kiuchumi, hasa katika pwani yetu ya Bahari ya Hindi na Maziwa Makuu? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Angelina Malembeka kama ifuatavyo. Moja, naomba nimpongeze sana kwa kuwa amekuwa kila mara mstari wa mbele kwenye kuwasemea wavuvi, hasa wavuvi wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizi ni kwamba mkakati wetu ni kuendelea kurekebisha sheria zetu. Ili ni jambo la kwanza, na kuziboresha ili kusudi ziweze kuendana na wakati. Maana wavuvi wamekuwa kila mara wanagundua zana mpya, zana ambazo labda wakati mwingine kwa upande wa sheria zetu tunakuwa nyuma ya teknolojia hizi ambazo wavuvi wamezigundua. Kwa hivyo huu ni mkakati wetu wa kuhakikisha tunakwenda nao sambamba. Lakini la pili ni kurekebisha katika masuala ya kikodi. Tumekuwa tukifanya hivyo kila mara ili zana zetu ziweze kukidhi haja ya wavuvi kwa maana ya bei. Na tatu ni mkakati wetu wa kuunda vikundi vya ushirika wa wavuvi na waweze kupata mikopo iliyo ya riba nafuu kupitia benki yetu ya kilimo na hatimaye kuweza kuwasaidia kwenye kufanya shughuli zao. Lakini nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie waheshimiwa wabunge, tunayo zana pana sasa ya uchumi wa buluu ambayo tumedhamiria serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunahamasisha na kutangaza zana hii, ambapo katika ukanda wote mathalan wa Bahari ya Hindi tuweze kutumia ipasavyo rasilimali zote zinazopatikana ili kuweza kuwafanya wavuvi wetu wawe na kipato kinachotosheleza kwa ajili ya kaya, kwa maana familia zao, na kuweza kuwa na mchango mpana kwenye pato la taifa letu.
Asante. Waheshimiwa, muwe watulivu wakati waziri anajibu maswali, angalau tusikie. Na waheshimiwa mawaziri, naomba mujibu kwa ufupi maswali. Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa wizara tayari imeshaanza utaratibu wa kutoa elimu ya huo uvuvi unaoitwa haramu, miongoni mwa wilaya zilizoathirika ni pamoja na wilaya ya Nkasi ambao walichomewa nyavu zao kwamba wanavua uvuvi haramu, lakini serikali haijawahi kuwapatia mbadala wa nyavu zinazoitwa halali. Leo wamejikongoja wachache, wameendelea na uvuvi, wanavamiwa na watu kutoka Kongo na Burundi. Wajibu wa wizara ni kuwalinda wavuvi hawa. Nataka kujua mna mkakati gani wa haraka wa kuwasaidia wavuvi hawa ambao wamevamiwa na vifaa vyao bado viko Kongo na Burundi.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni jinai na kwa hivyo litashughulikiwa katika utaratibu wa kijinai. Naomba kwa kuwa ni jambo mahususi tuweze kushughulika nalo katika utaratibu wake, na hapa umetaja nchi ambazo ni majirani zetu. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni jambo mtambuka. Hapa umetaja jambo ambalo linaweza kushughulikiwa pia na wizara sisi na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia vile vile kwa sababu linahusisha nchi zingine na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na wengine tunaohusika katika masuala ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Asante sana.
Swali la mwisho kwa wizara hiyo, nimemwona Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Ninakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa uvuvi haramu umeathiri sana mapato hasa kwenye mabwawa mengi pamoja na bwawa la Mtera ambalo halmashauri ya Iringa Vijijini imekuwa ikipata mapato yake. Sasa serikali ina mpango gani wa kutengeneza mabwawa ambayo yawe mashamba darasa kwenye halmashauri nyingi pamoja na jimbo la Kalenga ili tuweze sasa kufundisha vijana wengi pamoja na kina mama na kina baba ili waanze sasa kutegemea uchumi wa kufuga samaki kupitia haya mabwawa ambayo yatakuwa ni mashamba darasa. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiswaga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mkakati wetu katika bajeti ya mwaka huu wa 21/22 kupitia mradi wa AFDP kwa maana ya Agricultural Fisheries Development Program 2 tumetenga pesa kwa ajili ya kuweza kutengeneza mashamba darasa ya ufugaji wa samaki, na hapa walengwa ni makundi ya vijana na wakina mama. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kiswaga ili tuweze kushirikiana katika hatua hii. Yawezekana wilaya ya Iringa Vijijini kwa maana ya jimbo lake likawa ni sehemu ya wanufaika. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Nafikiri masuala ya uvuvi na masuala ya ufugaji ni muhimu. Naamini serikali itazingatia na kama mlivyoahidi mtatekeleza, kwa sababu unaona wabunge wameyasimamia sana ya masuala ya uvuvi. Tunaendelea na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Na mtazamaji, na sasa swali linaelekezwa katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo linaloulizwa na Sylvia Sigula wa viti maalum. Anauliza, ni upi mpango wa serikali wa kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi kupitia tasnia ya sanaa? Swali hili linaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waziri wa Michezo wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa.
Mungu mwingi wa rehema na mjawa wa kadiri. Lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kwa mara nyingine na kuniteua katika wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba wizara yetu hii pamoja na watendaji wa wizara tunajipanga kweli kweli ili matamanio yake aliyokusudia katika wizara hii yaweze kutimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, kwanza kwa kutambua mchango wake kwa vijana. Amekuwa na mchango mzuri kwa vijana na sisi kama wizara tunampongeza sana kwa kuwasemea vijana. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua kwamba swali lake ni la msingi na la muhimu sana, ili kuwavutia wadau hasa vijana kujiajiri katika sekta ya sanaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali ni kuendelea kuboresha mazingira ya kazi za sanaa kwa kufanya mambo kadhaa. Moja ya mambo makubwa ambayo tunakwenda kuyafanya ni kuhakikisha vifaa na vitendea kazi vya sanaa vinapatikana kwa bei nafuu kwa kufanya mapitio kwenye kodi za vifaa husika. Lakini pili, tutakwenda kufanya kupitia upya tozo kwenye kanuni za BASATA, kanuni za COSOTA na Bodi ya Filamu Tanzania ili ziwe rafiki kwa walipaji. Lakini tatu, tutakwenda kuanzisha mfumo mbalimbali ya kielektroniki Ya usajili ambayo mingine tunayo, lakini tutakwenda kubuni na kuendeleza mingine, ya maombi ya vibali na leseni, pamoja na mfumo rasmi wa ukusanyaji mirabaha kutoka kwa watumiaji wa kazi za sanaa. Lakini nne, tutakwenda kujenga miundombinu ya sanaa kama vile Arts Arena, National Art Gallery na One Stop Center ambayo tayari tunayo inaendelea. Lakini mwisho tunakwenda kuanzisha mfuko ambao utakaokuwa ni suluhisho la kimitaji na mafunzo kwa wadau wa sekta ya sanaa.
Mheshimiwa Silvia, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa ni jukumu la serikali kukuza, kuibua na kuendeleza sanaa nchini, tunatambua kuna vijana wengi sana nchini wana vipaji, lakini wanashindwa kuvitumia vipaji vyao kulingana na mazingira magumu yaliyopo ya kufanya vipaji hivyo, na huenda vipaji hivyo vingeweza kuwapatia ajira. Je, ni nini mpango wa serikali wa kuibua, kuendeleza na kusimamia vipaji hivi vya vijana walioko katika nchi yetu? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba kuna taasisi na watu binafsi wanaofanya matamasha ya kuibua vipaji. Je, ni nini kauli ya serikali katika kuwasaidia hizi taasisi au watu binafsi wanaofanya matamasha na jitihada za kusaidia kuinua vipaji Tanzania?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Silvia kama ifuatavyo. Nimpe taarifa tu Mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na maswali ya msingi ambayo yalijielekeza moja kwa moja kwenye swali hili, swali la kwanza ambalo limeulizwa kama swali la nyongeza, wizara yetu inajipanga vyema kutafuta vijana wenye vipaji, na ni wataarifu waheshimiwa wabunge kwamba mimi na wasaidizi wangu tumejipanga kupita katika kila mtaa ili kuweza kutafuta vijana ambao wenye vipaji mbalimbali. Lakini pia kama ambavyo nimesema kwenye jibu langu la msingi, serikali imejipanga vizuri na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha anzisha mfuko maalum ambao utakwenda kuwasaidia vijana wenye vipaji. Kwa hiyo tutapita kila mtaa, tutapita kila kijiji, tutapita kila wilaya, tutapita kila halmashauri na tutapita katika kila mkoa kuhakikisha kwamba tunawasaka vijana wenye vipaji na kuweza kuwasaidia. Lakini swali la pili kuhusu matamasha yanayofanywa na baadhi ya watu na mataasisi.
Imekuwa chanzo kikuu cha ajira kwa vijana wetu. Je, serikali haioni umefika wakati sasa wa kutumia vyuo vyetu vya VETA kama vituo vya kuibua na kuendeleza vipaji vya sanaa kwa vijana wetu? Na pili, Okay, asante.
Swali moja Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa majibu kwa Mheshimiwa mbunge wa Mikumi mchapakazi kama ifuatavyo. Pamoja na ushauri mzuri aliotoa kuhusu matumizi ya vyuo vya VETA, lakini sisi kama serikali tunakwenda mbele zaidi. Tunategemea
14 Juni 2022. Tarehe hiyo bado haijafikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sehemu B, ili bwawa la Julius Nyerere lianze kujazwa maji ni sharti liwe limejengwa kufikia kimo cha mita 95 juu ya usawa wa bahari, ambapo kazi hiyo imekwisha kamilika. Aidha, ilitakiwa handaki iliyojengwa kuchepusha maji ya mto Rufiji kuzibwa. Kazi ya kuziba au kufunika handaki kwa kutumia vyuma maalum vizito ilihitaji mfumo maalum ambao ni wa kudumu wa mitambo ya kubebea milango hiyo, yani hoist crane system, kuwepo katika eneo la mradi. Mfumo huo unatengenezwa mahususi kwa ajili ya kazi hii, na kazi hii inapoisha, kreni hizo huondolewa na hazitumiki tena kwa kazi nyingine. Mitambo hiyo ilichelewa kufika kwa wakati kutokana na viwanda kufungwa kwa safari za meli na safari za meli kuathiriwa kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Mheshimiwa Mwenyekiti, milango na mitambo wa kubebea tayari imefika na kazi za kuifunga zinatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2022. Katika eneo cha Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Nishati na TANESCO inaendelea kumsimamia mkandarasi aongeze kazi ya utekelezaji wa ujenzi ili kufidia muda uliopotea kwa kuongeza wafanyakazi na muda wa kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kabla sijauliza swali langu la nyongeza, nimeshindwa kujizuia kumpongeza Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa kwa kura zote kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu ambariki ili atekeleze na haki za Watanzania hapa bungeni. Mheshimiwa, nayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa majibu haya yaliyotolewa, mradi wetu huu wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere hauwezi kukamilika kama mkataba ulivyosema. Sasa swala la kwanza, tulipokuwa kwenye kamati ya bajeti mwezi wa 11, waziri alikuja mbele ya kamati akaieleza kwamba sababu za mradi huu kuchelewa ni mkandarasi kukaidi design iliyowekwa na wataalamu ya kujenga mahandaki matatu kwa ajili ya kuchefusha maji, lakini yeye badala yake alijenga handaki moja, jambo ambalo lilimfanya achelewe sana kukamilisha kazi hiyo. Kwa hiyo ndiyo sababu kubwa ya msingi, na sababu za uviko 19 zilikataliwa na majibu haya yako kwenye Hansard, kwenye kamati. Lakini leo hii tena wamekuja na majibu mengine, wanasema kwamba ni kuchelewa kwa mitambo ya kubebea ile milango ya vyuma, yaani hoist crane system, ndio iliyochelewa kufika na mradi huu kuchelewa kwa sababu ya uviko. Sasa kwa sababu haya majibu yanakanganya, kwenye kamati chini ya Hansard waliyakataa majibu hayo kwamba sio, hayana ukweli wowote, na wakasema kwamba majibu sahihi ni kwamba huyu alikuwa mzembe na kwamba watampenalize kwa ucheleweshaji atakao ufanya wa kuchelewesha mradi huu wa Watanzania ambao wanausubiri. Sasa waziri atuambie, kamati ni sehemu ya bunge na hapa wamekuja na majibu mengine na ushahidi wa Hansard upo. Nini majibu ya serikali ya kuchelewesha mradi huu? Kwa sababu majibu mawili tayari yamekwisha kutolewa. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katakata ya umeme inayoendelea na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa. Katakata ya umeme inayoendelea na mgao wa umeme unaoendelea hivi sasa. Mwanzo tulielezwa sababu ya mgao wa umeme inayoendelea hivi sasa ni kwa sababu ya matengenezo ambayo hayakufanyika kwa miaka 5. Ndio maana wako kwenye maintenance. Baada ya muda mfupi tena tukaambiwa kwamba ni kwa sababu ya mabwawa kukauka yanayotumika kufua umeme, na amekauka kwa sababu ya mifugo pamoja na ukaidi wa binadamu. Sasa hivi tena wakati huo huo TANESCO nao wanasema kwamba hakuna mgao wa umeme. Baadaye TANESCO wanatangaza mgao wa umeme. Sasa hebu tuelezwe na serikali, kwa sababu swala la katakata umeme na mgao wa umeme hivi sasa linaathiri sana Watanzania. Viwanda vinafungwa, wananchi wako kwenye dhiki kubwa, huduma za afya zimevurugika, huduma za maji zimevurugika. Kwa ujumla taifa liko kwenye hali ngumu ya ukosefu wa umeme. Tupate majibu sahihi ya serikali, nini kinachosababisha hali hii kuendelea ya katakata na mgao wa umeme?
Umeeleweka Mheshimiwa, umeeleweka. Umeeleweka Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba majibu hayo ili tuweke sawa masuala hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, na nianze na swali la kwanza kwamba kama nilivyojibu kwenye swali la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi kwa mujibu wa mkataba unatarajiwa kukamilika tarehe 14 Juni 2022, na wazungu wanasema do not cross the river before you reach there. Muda utakapofika, kama mradi hautakamilika, hatua za kimkataba zitachukuliwa kwa aliyesababisha ucheleweshaji kwa sababu zitakazokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ambalo ni B yake ilikuwa inajitegemea. Ilikuwa inauliza kwa nini maji hayakujazwa kufikia mwezi Novemba, na sababu za kueleza kwamba crane zilichelewa kwa sababu ya uviko na milango ilichelewa kwa sababu ya uviko ni sababu pekee ya kuchelewesha kuziba diversion tunnel iliyokuwa inachepusha maji. Kwa hiyo maelezo hayo hayahusiani na mradi mzima kwamba mradi umechelewa. Kama nilivyosema, muda wa kukamilisha mradi bado haujafika, na tutakapofikia mto, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutauvuka kwa sababu na mazingira yatakayokuwepo. Lakini niseme tu hakuna taarifa zinazokingana, isipokuwa taarifa zote hizi kwa pamoja zitashughulikiwa kulingana na muda utakavyokuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili la katakata ya umeme, kwanza niombe kutoa maelezo ya serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba TANESCO haikatikati umeme. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwa ajili ya kukata umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifumo ya umeme ina respondi kulingana na mazingira iliyokuwa nayo, Na kikubwa zaidi kinachotokea ni kwamba pale ambapo mitambo yetu inazidiwa na matumizi yenyewe ya automatic.